Wamesoma kuliko watu wengine katika taifa hili la ajabu sana. Tunashukuru dada yule ambaye tulikuwa tunahangaika na maskini ya Mungu alikuwa anahangaika kwa sababu mume wake alikuwa hana taarifa hiyo. Bahati nzuri akasoma negative. Safi sana. Nikampa muda wa mwezi mzima ikasoma negative. Na marafiki zangu waliokuwa Bukoba naye akapima ikawa negative. Nikampa muda negative. Jana akaniuliza swali, kaka, nikienda hospitali je, haitotoka positive? Nikaona ni jirikodi ka audio kadogo haka au video ndogo hii ili nimtumie na niwatumie watu wengine. Nenda hospitali yoyote, taifa lolote, kapime. Lakini sharti ni moja tu. Kipimo unachopima kiwe kiko ndani ya muda. Ndo sharti hilo, sina sharti lingine. Maji yake, boksi lake, kipimo chake kiwe same same au kiwe sawa sawa. Ukifanya hivi, mi sina tatizo. Mimi napokea majibu yote, majibu mabaya, majibu mazuri napokea. So dhamira yangu Mungu anaishuhudia. Dhamira yangu ni kutaka kuona mtu anatoka kwenye dhiki ya neno positive anakwenda kwenye negative. Ndio dhamira yangu. Kwa hiyo ni washukuru wote ambao hawakunitupa mkono, yani walikuwa na imani na mimi, tukatafuta ufumbuzi na hatimaye tumepata ufumbuzi. Kwa hiyo naondoeni shaka, nendeni kapimeni sehemu yoyote, lakini sharti ni moja tu la T.R.Msigwa, kila kitu kiwe sawa sawa. Mi kuna rafiki yangu mmoja ambaye mi na yeye tunaitana ndugu, ameweza kuropoka maneno ya hovyo kwa mtu ambaye niliwapa washirikiani naye kwa sababu ya hivi vipimo tu. Lakini kina dada hawa na kina kaka hawa watu wengine bado imani yao na yangu ilikuwa pamoja, tunaendelea kutafuta ukweli na hatimaye tumepata ukweli. Kwa sasa tuna kila sababu ya kujivuna kuwa utulivu wetu, umakini wetu umetufikisha pale tunapotaka kufika. Hili ndio jambo zuri ambalo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, naamini anaweza akawa ni msaada kwa baadhi ya ndugu zangu au marafiki zangu au jamaa zangu. Lakini kubwa hasa ni shukurani tu, sina jipya au sina lingine la kuzungumza zaidi ya kuwashukuru watu ambao wamekuwa na mimi katika kipindi chote hichi ambacho tulikuwa tunatafuta ufumbuzi. Na changamoto kubwa ambayo ilitufanya mimi na wao tuendelee kuvumilia ni kukerwa na tatizo la neno positive. Hili jambo limewakera wengi ambao waliamini kupitia kwangu tunaweza kupata ufumbuzi wa tatizo hilo. Tulianza kwenye vipimo vile, nami nilikiri wazi kuwa sikuwa nimechunguza ukweli na uhalisia wa vile vipimo. Kumbe maji yana expiry date yake, vipimo yana expiry date yake, box ina expiry date yake. Lakini wao wanavyowapima watu walisema sio kipimo kinachoaminika, kinachoaminika ni Unigold. Nasi tukaamini hivyo, kwa sababu vinauzwa kwenye pharmacy kubwa, vinatolewa sehemu, hatukuvichunguza. Watu wakaingia kununua, tukawa tunawapima, kuna waliokuwa wanapata negative, kuna waliokuwa wanapata majibu tofauti tofauti. Siku moja alikuja binti maskini ya Mungu, binti mdogo sana, ambaye kisha nunua boksi la kwanza, akanunua boksi la pili, akanunua boksi la tatu. Huyu ndo alinifanya nipate uhalisia, yani ukweli wa hivi vipimo. Na kuchunguza tukagundua tarehe ziko tofauti. Maji yana tarehe yake madogo sana, kipimo kina tarehe yake, box ina tarehe yake. Tukajaribu kuchukua vipimo vinne kupima, majibu yakatoka tofauti.
Tukaenda kuuliza kwenye pharmacy, wanasema na wao hawajui. Kwanza wakashangaa. Baadaye wakakiri na sisi hatujui, sisi tunanunua hivyo hivyo na sisi tunauza hivyo hivyo. Tukaagiza nje vipimo ambao iligharimu pesa nyingi sana. Kuagiza nje vipimo vikawa kila kitu chake kiko sawa sawa au same same kama wanavyosema wanaonekana waliosoma kuliko wengine. Maana ukizungumza Kiingereza unaonekana umesoma kuliko watu wengine katika taifa hili la ajabu sana. Tunashukuru dada yule ambaye tulikuwa tuna kila sababu ya kujivuna kuwa utulivu wetu, umakini wetu umetufikisha pale tunapotaka kufika. Hili ndio jambo zuri ambalo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika pale ambapo nilikuwa naamini nitafika. Nukta nyingine ya mwisho ambayo ningependa kuisema katika dakika chache hizi ambazo nazungumza maneno haya ni moja tu. Watu wanaambia T.R.Msigwa unazungumza sana ukimwi kuliko vitu vingine. Ni kweli 90% nazungumzia sana HIV kwa sababu ndio kazi kubwa niliyokuwa nafanya katika tafiti hiyo. Lakini watu wengi wanaonitafuta kila kukicha, nikiamka asubuhi nikuta simu, hata sasa hivi nafungua message baada ya Mungu kunizindua, nakuta message mtu ananiambia nimeona mimi nina tatizo la HIV, nimekwenda kwenye mtandao, kwenye Google wameniletea wewe na kuona na nimevutiwa na mazungumzo yako na ushahidi uliotupandishia, naomba msaada wako. Kwa asilimia kubwa watu wanaonitafuta ni watu wanaoishi na maambukizi na virusi vinavyoleta ukimwi. Hiyo kitu ya kwanza. Lakini kitu cha pili, watu wanaofuata kwa kunitafuta ni watu wa sukari. Watu wanaofuata kunitafuta ni watu wa kansa. Watu wa kansa, na kansa hasa ni Wachaga huku Moshi. Moshi watu wengi sana wananitafuta kwa sababu ya tatizo la kansa. Ndio watu wengi wananitafuta. Kwa hiyo magonjwa yanafuata haya mengine, na ukiangalia YouTube, kwenye YouTube watu wenye maradhi mengi tofauti tofauti wamenitafuta sana sana, na wamepata ufumbuzi mkubwa sana. Kwa sababu wakati sisi tunachukua maoni tuliuliza watu wa madonda, vidonda tumbo, uvimbe, saratani, miguu kuwaka moto, tulikusanya ushahidi wa kutosha. Lakini kilio kubwa watu wanasema bwana, ukitaka ufanikiwe kwa Msigwa, kama una tatizo la HIV nenda kamuone Msigwa. Hili ndio jambo ambalo watu wengi sana wamekuwa wakinitafuta. Kwa hiyo nitaendelea kuzungumzia mambo mengine, lakini kwanza tunashusha ile pressure. Tulikuwa na pressure kubwa ya watu kutopona, vipimo. Sasa hivi ndio tunarudi normal sasa, kwa kumshukuru Mungu na hali yetu kuwa nzuri. Kwa hiyo ndio maana nimeona niyaseme hayo machache kwa faida ya wale watu ambao wananiuliza. Niwashukuruni sana kwa mara nyingine tena. Mwenyezi Mungu awabariki na tuendelee kupambana na maradhi. Hatimaye tutayashinda maradhi na tutakuwa salama kwa niaba ya familia zetu, kwa niaba ya taifa letu. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.